Ukiachana na hiyo, Mkwere ambaye pia amekuwa akifanya kazi na Mzee Matata katika uhai wake amezungumza kupitia E News ya EastAfricaTV na kusema kwamba alikuwa anafahamu siri zake nyingi sana kuliko hata familia yake, kwa sababu walikuwa wakiishi kama ndugu. Kwa hiyo ataendelea kumkumbuka, na huu ni wakati mgumu sana haswa katika kundi la Mizengwe.
Mzee Matata alikuwa mtu mmoja mcheshi, mwenye utani ambao hauna kikomo, lakini ukomo wake hauna ubaya. Mwisho wa siku mnakumbatiana, mnacheka. Unajua Mizengwe kama Mizengwe, sisi tuko kama familia zaidi ya ndugu. Yaani ukielezea Mizengwe unaangalia familia ya watu watano. Sasa mmoja hayupo, na maana tuko wanne. Inatuumiza sana kwa sababu huwa hata tukisafiri tukiwa kwenye kazi, sisi mtu yeyote akimchokoza mmoja, wote huwa tunaingilia. Hata kama akiwa ndugu yetu ni mwenye kosa, lakini huwa tunamsaidia. Tulikuwa naishi katika staili hiyo tu, angalau tulikuwa tunaishi katika hali ya upendo wa juu zaidi, naamini kuliko vikundi vingine. Ndio maana tumeishi kwa muda mrefu, tulikuwa sio asili, tunachokipata tunagawana. Ndio maana kundi la Mizengwe liliweza kuishi.
Pole sana. Tunaona inafikia hatua unashindwa kujizuia. Sio kawaida kwa wasanii wetu Tanzania kuwa na upendo wa hali hii. Ni nini wito wako basi kwa wasanii wengine ambao wanafanya kazi kwa pamoja lakini upendo haujawa kama ilivyo kwenu?
Mizengwe kama Mizengwe, sio kama tunaigiza upendo, sisi tunapendana kweli kutoka moyoni, na ndio maana muda mrefu tuko pamoja. Vikundi vingi vinaanza na vinakufa kwa sababu upendo haupo. Mkiwa hamna upendo, kudhulumiana ni rahisi zaidi. Lakini sisi tulikuwa tunaweka uwazi kwenye kila jambo: fedha, kazi, upatikanaji wa kazi, maisha yetu. Naamini hata siri zangu mimi za maisha yangu wanazijua sana Mizengwe wenzangu kuliko hata ndugu zangu, na pia hata wenzangu vile vile. Kwa hiyo hata babu kuna mengine ambaye alikuwa anaongea hata ndugu zake hawajui.
Kupotea kwa babu kwenye kundi la Mizengwe, Mzee Matata, unahisi nafasi yake haina mchekeshaji bongo ambaye anaweza akaikava?
Wachekeshaji wapo, ila isipokuwa mazoea kufanya naye kazi, kwa sababu sisi kama Mizengwe unajua kabisa hapa fulani anafiti na unajua technique, kwa sababu hata mpaka mtu kucheza mtu na mtu lazima mzoeane. Umeelewa? Ukiwa mgeni na mtu kwenye sanaa inakuwa ni ngumu kutengeneza kitu kizuri, kwa sababu kwenye sanaa uzuri mchezeshane. Sasa unaweza kumchezesha mtu afu yeye asikuchezeshe, kwa maana wewe anakushusha hata ujitahidi vipi. Kwa hiyo kubwa ni hilo ambalo tulikuwa tunaishi kama Mizengwe. Kikweli sisi ni familia ya watu watano.
Nahisi si sahihi kukuuliza kwa sasa hivi kwa sababu ndio mko kwenye msiba, lakini kwa haraka haraka ukifikiria nafasi yake mnaweza mkaiweka mtu au mtaiacha hivyo kwa ajili ya kumkumbuka?
Kumkumbuka tutamkumbuka kwa sababu hii ni kazi, kazi na mikataba na watu. Huwezi kusema kuacha pengo kwa muda mrefu wakati bado uko kwenye mkataba. Lazima nafasi ipatikane mtu mwingine wa kucheza naye, kwa sababu wanne kama wanne kutengeneza kipindi kwa muda mrefu inakuwa ni ngumu. Umeelewa? Ingalau tunaweza, lakini bado kuna vitu vile kwa kuwakilisha kwenye jamii tutakuwa tunavikosa kwa kuwa na upungufu wa watu.